Ladies and gentlemen, happy weekend. Nadhani kwamba weekend yako ipo salama. Karibu ili niweze kukupakulia yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Vijana wa Gen Z wameweza kutuliza maandamano kidogo. Siasa za kupiga mdomo zimeanza kurudi. Wapenzi watazamaji, nilikuwa nadhani kwamba maandamano yale ya vijana wa Gen Z yalikuwa yamemaliza vitu ambavyo vilikuwa vinaitwa siasa mbaya, viongozi kurusha maneno hapa na pale, viongozi kulaumiana. Nilikuwa nadhani kwamba sasa maandamano yale yalikuwa yamefanya viongozi kufocus kwa maendeleo, but nimegundua kwamba wanasiasa ni wale wale, ni wale wale. Sasa basi nasikia kwamba kuna mipango ya kuweza kumwondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Kuna mipango ambayo ilikuwa imepangwa na watu hapa nchini ili kuweza kumwondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Na kuomba uweze kusikiliza kanda hii mwanzo mwisho, alafu nitarudi tuzungumze kila ambacho umeweza kukisikia.
Mambo yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda haifanyi mambo yenye wewe unaona haikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado, lakini unachukua hatua nyingine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya Uasin Gishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Unajua nimesikia watu wengi wakinikashifu. Oh, mwingine alikuwa naona mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa, kuja uchome hii nyumba ya Sudi ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu surely pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu ati ni club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220. 220 inamaanisha kama mtu ako na watoto watatu ama watano. Hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio huyu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unafikiri utanikata mkono? Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea.
Nina imani kwamba mumeweza kumsikiliza mbunge huyo wa Kapsaret, Mr. Oscar Sudi, ambaye ameweza kufichua kwamba kulikuweko na mipango ya kumuondoa William Ruto mamlakani. Na ningependa kumkosoa Bwana Oscar Sudi, sio ku withdraw, ni ku overthrow. Yawa Oscar Sudi, kumbe wanasema ukweli au kumaliza masomo. Anyway, Sudi anasema kwamba kulikuweko na mbinu na mipango fiche ili kutaka kumuondoa William Ruto mamlakani. Salala. Oscar Sudi anatuambia kwamba kulikuweko na watu ambao walikuwa wamejificha nyuma ya Gen Z. Yaani kulikuweko na watu ambao walikuwa wamejificha nyuma ya Gen Z ambao walikuwa wanawasukuma kwamba songa mbele kabisa, songa, songa mbele, mtoe William Ruto pale, alafu waweze kuingia pale.
Bwana Oscar Sudi anasema eti kwamba lengo la vijana wa Gen Z kuweza kuandamana halikukuwa eti kwa sababu ya finance bill. Kuna watu ambao wanataka kumuondoa William Ruto kwenye uongozi wa Kenya Kwanza ama uongozi wa taifa la Kenya. Unajua hii serikali, kusema ukweli kabisa, ni heri tu tuseme hawana ajenda. Ajenda zao ni kueneza propaganda hapa na pale. Unakumbuka mara ya kwanza kipindi ambapo maandamano yalianza, Kimani Ichung'wah aliweza kututusi eti kwamba sisi ni watu ambao tuko na iPhone, tunaandamana, tunaingia kwa KFC, tunakula kuku na chips. Kidogo kidogo government spokesperson akaja akasema kwamba Russia ndio ina sponsor maandamano hapa nchini. Sasa hivi Oscar Sudi anasema ati kwamba kuna watu hapa nchini wenye walikuwa wana push wa Kenya waandamane ili kuweza kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Anasema eti anawajua, kama anawajua mbona hakuwataja? Let me tell you ladies and gentlemen, vijana wa Gen Z hawakukuweko na mdhamini, hawakukuwa na watu ambaye ama mtu ambaye alikuwa na wasukuma ama watu ambao walikuwa wanasukuma. Sisi tulikuwa tumejipanga, hatutaki kunyanyaswa katika taifa letu. We can't be slaves in our own country. Now, wameona vijana wa Gen Z wametulia, wameanza kueneza propaganda. Let me tell you, maandamano haya hayatachukua muda kabla tena yajaanza. If this is the agenda they are going to sell. Huu ndio ule upuzi ambao tuliweza kusema kwamba mwanasiasa akichukua kipasa sauti, wacha tu aweze kusema kuhusiana na maendeleo. Kuuza propaganda eti kwamba kulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanatudhamini tuweze kuondoa serikali mamlakani. Anyway, kama kuna mtu ambaye alikuwa anatusukuma tuweze kumuondoa William Ruto mamlakani, number one ni mtu ambaye anaitwa overtaxation. Oscar Sudi mwenye anatuambia eti kwamba ni ku withdraw, ama alikuwa anasema kwamba ku withdraw pesa kutoka kwa bank ama kwa M-Pesa. Oscar Sudi, okay basi, mtu mwenye alikuwa na sponsor vijana wa Gen Z waweze kumuondoa William Ruto mamlakani ni overtaxation. Kama uelewi lugha ya kizungu ya overtaxation, wacha nikuambie hivi, kuwatoza Wakenya ushuru mwingi. Hebu niambie sasa, eti tuko kwenye taifa letu, badala ya kuweza kuishi, yani tujivunie, ufanye kazi yako uweze kuulisha familia yako, unapata kwamba ukilipwa 10,000 per month, almost 6,000 zinaenda kwa taxes. Wakenya waliweza kusukumwa na kitu ambacho kinaitwa ushuru mkubwa, overtaxation. Oscar Sudi, unanisikiliza? Wakenya waliweza kusukumwa na kuanza kuimba Ruto must go kwa sababu ya ongezeko la bei ya mafuta ya petroli, ya diseli, ya mafuta ya taa. Uliona kipindi ambapo waliweza kupitisha finance bill, ndani ya finance bill kulikuweko na road maintenance fee ambayo ilikuwa imeongezwa. Ile road maintenance fee ingefanya bei ya mafuta iweze kupanda. Hiyo ndio ilikuwa imeweza kuwasukuma Wakenya kuweza kuandamana. Oscar Sudi, unanisikiliza? Serikali yenu haina maendeleo tangia mlipoweza kuingia mamlakani. Oscar Sudi, hebu tuambie ni project gani ambayo mmeweza kufanya yenye mnaweza mkatuambia kwamba mmefanya, wananchi wanajivunia. So kama mtaki mkue withdraw ni venye umesema ni ku overthrow, fanya maendeleo, unda mabarabara, jenga madarasa, peana kazi kwa vijana. Mnanisikiliza? Kukopa madeni mengi. Huyo ndio sponsor mwingine mwenye alikuwa na sponsor haya maendeleo, yani haya maandamano ya vijana wa Gen Z. So Oscar Sudi, mambo ya kupropel kitu ambacho kinaitwa propaganda unafaa kuacha. Kama kulikuweko na kuoverthrow hii serikali, ni kuoverthrow serikali kutokana na jinsi ambavyo William Ruto anatumia pesa vibaya, misuse of Kenyan taxpayers money. Hii leo unampata yuko hapa nchini.
Usiku anapanda ndege kuelekea Marekani. Anaenda nakaa Marekani wiki mzima, anarudi hapa nchini kama mtalii kubadilisha nguo. Kwani ulikuwa unataka taifa letu la Kenya tukue na mtu mwenye anasafiri safiri atatufanyia maendeleo lini? For the first time since William Ruto got power, amekaa katika taifa la Kenya for almost 3 weeks bila kuondoka kwa sababu ya maandamano ya vijana wa Gen Z. So mambo ya propaganda ya Oscar Sudi kusema eti nini nini nini, kama tulikuwa tunataka kumuondoa William Ruto, tulikuwa tunataka kumuondoa kwa sababu ya kupea nafasi wanawake kwa wanawake waweze kuona, kwa wanaume kwa wanaume waweze kuona. Kuna jina ambalo nataka kubana hapo. Naelewa hicho kikundi bwana kiko na nguvu. Utaweza zungumza peke yake hivi kesho amko upata hakuna channel. Oscar Sudi, rais mgani mwenye hako na hekima, mwenye anamuogopa Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo Mr. Ruto anasema, alafu ana allow eti sasa mwanamke na mwanamke waweze kupandana, mwanaume waweze kupandana. Oscar Sudi, those who are the sponsors of the protest. Wacha hayo mambo yenye unaanza kusema oh sijui Uhuru, oh sijui Gachagua, oh sijui kuna wenye hawako kwao na kutakia mema, sijui nini. Kiburi yenu itaisha. Sasa hivi mmeona maandamano yametulia, mmeanza kurudisha kiburi. Kiburi yao ilikuwa imetulia, sasa hivi imeanza kurudi. Wapenzi watazamaji, wewe unahisi eti kwamba kulikuwa kuna mwanasiasa nyuma ya vijana wa Gen Z? Mimi mwenyewe digital strategist of Gen Z naweza nikakwambia kwamba there was no sponsor. There was no one behind our protest. The person who was behind us ni kuwalau wanawake kwa wanawake kuwaona. Misuse of Kenyan taxpayers' money, overborrowing, overtaxation, pamoja na International Monetary Fund. By the way, kitu ambacho kinaitwa International Monetary Fund, IMF, hiyo ndio imeweza kuzika taifa letu. Wanamdanganya William Ruto na 40 billion loan, alafu wanamwambia ende waongezee wale taxes. Hicho ndicho kiliweza kukasirisha wananchi, viongozi kujipiga kifua, viongozi kuonyesha oh, leo hii natembelea Range Rover, kesho natembelea limousine, kesho kutwa niko kwa ndege. Kwani nyinyi mnatoa wapi hizo pesa zenye mnatembelea sisi tukilala njaa? What is your take, ladies and gentlemen? Unahisi eti kwamba kulikuwa kuna mtu nyuma? Unajua Oscar Sudi ni mtu wa mkono wa William Ruto. Hicho ndicho wameweza kuzungumza. Wameelewana kwamba hapa nyuma unaweza pata Uhuru Kenyatta ama Gachagua ndio walikuwa na sponsor haya maandamano. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mengi.